Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Moja kwa moja ninaingia katika account rasmi ya NTOBI. NTOBI ni mwanasiasa kutoka katika chama cha upinzani, na maanisha Chama cha Demokrasia na Maendeleo. NTOBI ameweza kushangazwa na toleo jipya la fedha za noti ambalo BOT walitangaza mwezi huu Februari kutakuwa na mabadiliko ya kifedha ambapo fedha mpya zitaanza kutolewa katika mabenki na katika huduma mbalimbali zitaanza kutumika. Nataka nikusomee kile ambacho NTOBI ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Twitter. NTOBI alianza kuandika hivi: leo nimetoa fedha benki, naona wananipa noti za shilingi 10,000 zote mpya, halafu laini fulani hivi naangalia naona saini ya Madelu Nchemba, yani Mwigulu Nchemba, but features zote zipo vile vile. Nikashtuka, naona wamechapisha noti mpya zenye saini ya waziri wa fedha Modelu ambaye ni Mwigulu Nchemba na gavana wake. Nadhani fedha hizi mpya zimeingizwa kimkakati kwa ajili ya kuhonga kwenye uchaguzi. Hayo ni maoni ya NTOBI ambayo ameweza kuandika kupitia ukurasa rasmi wake wa Twitter akisema kwamba toleo jipya la fedha la mwaka 2025 limeweza kutolewa, na ameweza kushangaa kweli kweli kuziona hizi fedha zikiwa na saini ya waziri wa fedha ambaye ni Mwigulu Nchemba. Kama ilivyo kawaida yetu, nataka nisome maoni mawili matatu kutoka kwa watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao wa Twitter. Mr. Rojiki anasema imenibidi mimi ni hakiki nilizo draw jana, kumbe ni kweli, sababu ya homeboy sema ni Mwigulu Nchemba. Mwingine anasema Deogratias anasema so hata wewe pia uko less informed hivi, inashangaza. BOT walishatoa tangazo rasmi kuwa watachapisha noti mpya na washataja hadi tarehe zitakapoingia kwenye mzunguko mwezi huu, na kwenye hizo fedha ishaarifiwa kuwa zitakuwa na saini za waziri na gavana wa sasa. Hujui? NTOBI akaja akamjibu akasema hivi, ni jui kaka, lengo lake ni nini wakati bado miezi 4 bunge linakoma kuandaa bunge na serikali mpya? Akawa anauliza. Lakini Antwende anasema NTOBI zako zinatoka lini kiongozi? Akaweka emoji akaweka picha Wasira hapo akisoma kitabu. Lakini mtafiti anasema hivi hapa imeandikwa Mwigulu Nchemba au Mwigulu Nchemba? Amehoji kutokana na hizi saini ambazo Mwigulu ameweza kuisign, lakini NTOBI akaweka emoji pia nne za kucheka akasema nasoma ni kama Nshamba. Yes, lakini namuona hapa Pamberinda anasema hivi ndiyo saini yake ya siku zote ama hiyo mpya special kwa fedha za Tanzania. Mbona kama mkono ulikuwa unatetemeka? Haijakaa mkao. NTOBI akaja akaweka emoji aisee, akaweka emoji nne za kucheka. Lakini Ismail anasema unadhani. Mwingine akasema, Rebecca akasema wow. Profesa Muhitila anasema hizi fedha zinaingizwa sokoni kwa kuwa zipo tayari zimechapishwa nyingi ili kuruhusu nje kutumia kutoa rushwa wakati wa uchaguzi. Pia zimechapishwa nyingi na nyingi wamebaki nazo wao, hususan wana CCM au wa ngazi za juu, ili kuwasaidia wakati wa uchaguzi zitolewe kama rushwa. Mkuu wa kazi anasema kazi tunayo kama taifa.
Samuel anasema naomba kujua na fedha zingine kipindi cha nyuma pia waziri alikuwa akisaini. Inakuwaje mtu anayeteuliwa na anaweza kutolewa muda wowote saini yake ikae kwenye hela au fedha? Kichomi anasema fakti mkakati wa uchaguzi. Kasongo yeye anasema mimi nimeotea hii sijui ya waziri gani. Lakini Mtomo anasema wewe bado ni kiongozi kwenye chama chako. Ilita anasema nadhani kwa hiyo sahihi ya Nchemba hiyo noti itakuwa na uthamani zaidi na uchumi utapaa zaidi ya hapa. Pido Rike anasema baada ya kuona mawe ya hayana jipya. Bahati David anasema du. Ago anasema kumbe ukoo wako ni mshamba, inabidi tumlime. People Profile anasema kwa hiyo hadi wewe ulivyozipata hapo umehongwa, au kwa hiyo kusema miaka ambayo hakukuwa na saini Mwigulu zilikuwa hazitumiki kuhonga au? Politician wengi IQ zao ni ndogo sana. Dunga anasema huna tena legality, huna tena legality hiyo, we endelea kulamba vipolo vya bia na nyama. Kwa hiyo mwamba BOT walitoa taarifa mapema, noti mpya sio kesi. Watu wa uchumi wanajua zaidi, huwezi chapisha manoti mapya hovyo hovyo, kuna vigezo. Mshauri wa mambo ya kipumbavu anasema wewe CCM uliyechangamka, sijui una akili gani wewe mtoto. Leo anasema anajitambulisha kesho, wanazipeleka wapi ifike, anatumbuliwa kesho, wanazipeleka wapi ifike mahali zibaki picha za baba wa taifa tu. Freeman Mbowe anasema FM ambaye anajiita kama Freeman Mbowe anasema wale wanachapisha hela wana hela sana. Lucas anasema I say. MG anasema baada ya uchaguzi utaona zinapotea ghafla. Bugariza anasema hizi mambo hadi benki kuu walitangaza pia, tuwe tunachukua vitu positive kwa kabla ya kutoa lawama. Elini anasema uwe unafuatilia habari kama umeamua kuwa mwanasiasa, yaani hapo ni taarifa zote na uzinduzi leo ndio unajua, halafu unataka kuongelea mambo ya taifa. Deus anasema yaani nchi tunaingia gharama za kuchapisha fedha mpya ili tu kuweka saini ya waziri. Maana yake kila badiliko la waziri wa fedha tutakuwa tunachapisha tena noti mpya. Hii nchi inachezewa sana na hawa binadamu, ila ipo siku yatapita. Tanganyika anasema hapa na kupinga, taarifa ilishatolewa mapema sana kama mwezi sasa. Goodson anasema bro, huku ambako utaratibu wa kawaida kabisa kulikuwa na ya Dr. Mpango sana Mkuya na Mkulo, zote zilitoka kwa wakati wake na mazote bado zinatumika. Emmanuel Chambo anasema mbona Nchemba alisema ndoto zake imetimia ya kusaini hela zetu. Kopa anasema tatizo lako wewe kila kitu ni kupinga tu, mbona BOT walitoa taarifa mapema kuanzia 1 Februari kutakuwa na mabadiliko ya fedha kwenye upande wa saini, au ndio ulipagawa na kuvumiliwa kiongozi wako wa chama chako. Jicho la tatu anasema ili tubaki salama ni kuondoa hizi vurugu kwa kutoa saini za kila siku, isainiwe kwa awamu moja kila baada ya miaka 15 ndizo zitolewe, ndio tolewe noti mpya. Flavian anasema sasa kwani kuona saini ya waziri baada ya kuprinti noti, kuna shida gani au tatizo gani kaka? Ajora mwanasema Ntobi mgao wa Mbowe umetoka. Tustuane bwana, unakwenda kimya kimya. Lakini wa mwisho anasema unaambiwa bajeti ya kwenda kumwaga huo wino kwenye hela, wewe hapo unaisoma comment hii, yani unajenga nyumba safi na mtaji juu. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo ameweza kutoa katika mtandao wa Twitter kwenye akaunti ya Ntobi kuhusiana na chapisho ambalo Ntobi ameweza kuhoji kutokana na kuchapishwa kwa noti mpya. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao. Bye bye.